Jumamosi nzuri kabisa ya tarehe 12 mwezi wa 9 2020, basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema uzi mpya wa Yanga ni balaa, mashabiki washikana mashati wakiugombea. Ligi kuu kuendelea leo, Simba versus Mtibwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. NMB yadhamini michuano ya gofu ya CDF. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na chanzo cha kifo cha mama mzazi wa P-Funk chatajwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Zuchu Kiba kumpamba Dr. Hussein Mwinyi leo. Mobeto akata mzizi wa fitina ni juu ya nini? Basi kujua zaidi na gazeti lako hili katika ukurasa wa 21 uweze kujisomea habari hiyo. Yanga Princess yaibomoa Simba. Wema Sepetu amtabiria makubwa JPM. Na Dr. Magufuli apongezwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Nyimbo 750 zinavyotikisa mikutano ya kampeni CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Simba Mtibwa ni mchezo wa namba Jamhuri. Ligi kuu England leo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club kumekucha. Gwambi na Kagera nguvu sawa. Simba Mtibwa kuoneshana kazi. Na Klopp atoa neno ligi kuu England ikianza. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Dr. Abasi kufungua riadha taifa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Miquissone Mugalu wainogesha Simba. Sivenia watahadharisha wakati wakiivaa Mtibwa leo, huku akiutaja uwanja umekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema jezi mpya Yanga zaibua shangwe. Aubameyang apewa miaka 3 Arsenal. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara leo, Simba kumuinua kumshusha Katwila. Hilo ni swali. Na gazeti likipambwa na habari picha ya Dar es Salaam Young Africans wakitambulisha jezi yao mpya. Yanga yamaliza utata jezi za msimu mpya. Arteta aongezewa majukumu mengine Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Mtibwa saba hizo, Konde Boy Mugalu wawa wote ndani. Na habari nyingine nasema hii ndio siri ya jezi mpya Yanga. EPL leo Jumamosi, Fulham versus Arsenal saa 8:30 mchana. Premier League is back. Ni ligi kuu ya Uingereza imerudi. Mwalimu Kashasha sasa tabiri mfungaji bora. Dili 10 za moto zinazosubiriwa ligi kuu England. Katika gazeti hili kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, Azam FC wakiwa pale kileleni, na leo Mtibwa wakiwakaribisha Simba Sports Club kuanzia majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Goma limerudi. Fulham versus Arsenal ni ligi ya Uingereza. Levy amwambia Jose anataka mataji. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga moto, vibopa waanza mambo yao Jangwani, kila bao noti. Mbeya City wakizubaa kesho, historia kuandikwa Mkapa. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi. Simba wasema tuna jambo letu Moro, watamba kuichakaza vibaya Mtibwa Sugar, Sven kupanga kikosi cha mauaji. Habari nyingine nasema Badra aingia anga za wanawake hawa washoka katika soka. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na Harmonize amsajili Country Boy Konde Gang. Niyonzima awapa Jangwani kitu roho inapenda.
Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na macho yote kwa Hawa EPL 2020 2021, habari kamili katika ukurasa wa 16. Na gazeti Championi Jumamosi linapambwa na habari kubwa inasema hamponi sasa, Mserbia apangua kikosi Yanga, aingiza wanne wapya kikosi cha kwanza. Mbwana Samatta asema msimu ujao nitaandikwa na kuimbwa Villa. Jezi mpya Yanga zaweka rekodi. Senzo azua tafrani Jangwani. Hersi aahidi makubwa. Sven ashtuka, Fasta awabadilishia mfumo Mtibwa. Na Simba Sports Club ya idai mabao 20 Mtibwa Sugar. Ndani ya gazeti hili kuna toleo maalum la Premier League huko Uingereza. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema tamko zito uchawi Wasafi, ni baada ya kusema muda mrefu kutumia nguvu za giza. Mafuriko yaje kampeni za Shigongo Buchosa. Habari kamili katika ukurasa wa pili, wa tatu hadi 14. Zengwe ndoa ya Zabibu Kiba. Uhusiano wa mapenzi hii inawahusu mabingwa wa kuwaumiza wenza. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.